Ya mazingira nchini NEMA imetangaza marufuku ya baadhi ya mifuko inayotumika na wafanyabiashara wengi humu nchini kuanzia tarehe 1 ya mwezi ujao.
Na marufuku hii sasa inalenga mifuko ambayo wengi wamekuwa wakiitumia kwa zaidi ya mwaka mmoja tangu marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki.
Francis Mtalaki anatueleza mengi zaidi.
Naam. Naam, baada ya taarifa hiyo kuhusiana na halmashauri ya mazingira nchini NEMA, leo basi tuko katika soko la Marikiti, soko ambalo wakazi wa kaunti ya Mombasa, wafanyabiashara pia wanao wako hapa tele tu kuweza kuendesha shughuli zao, na ili kuweza kufanikisha hilo basi ipo mifuko ambayo labda ndio shirika la NEMA imesema kwamba haiendani na kanuni walizoweka, na walitaraji kwamba chini ya mwaka mmoja na nusu hivi basi Wakenya wangeweza kukumbatia na kisha basi kuboresha mifuko hii au ya mifuko ya kuweza kuchukulia mizigo. Na kando na hilo pia wafanyabiashara pia nao wanategemea sana mifuko hii kuweza kuwapatia wateja wao kama mojawapo ya mifuko ya kuweza kubebea. Na kama unavyoweza kuona bidhaa ni tele tu, na wengi wameweza kusema kwamba utakapofika hapo kama unanunua tomato ama unanunua karoti ama kama ni kitunguu na bidhaa tofauti, ni lazima basi uweze kufungiwa na mifuko ile. Na swala hili limeweza kuzua hisia tofauti, hususan kwa wafanyabiashara hawa ambao wapo katika eneo hili wakijiuliza mengi tu, iwapo basi marufuku hiyo itaanza kutekelezwa mwezi Aprili tarehe 1, basi wao watakwenda kufunga vipi bidhaa zao na kuhakikisha kwamba mteja atakapofika hapa basi ataweza kupata mfuko wa kawaida. Nipo na mwenyekiti wa soko hili la Marikiti, Bwana Muhammad Ali. Tueleze marufuku hii labda mnaichukuliaje nyinyi?
Tuarudi tena, marufuku hii tunachukulia ni pigo kwetu kwa wafanyaji biashara. Kama nilivyosema kwamba tulikuwa tushazoea na tunaendelea na kazi zetu kama wafanyaji biashara, na tumekubali mwito wao NEMA tangu mwanzo kwamba tumekubali kwamba tutatumia mifuko hii ya kisasa ambayo ile ya plastic tuliyakataa na tukaondoa kabisa. Kwa hivyo litakuwa mapigo kwetu kama wafanyaji biashara wa Mackinnon Market. Naam.
Alafu pia labda huenda ikaathiri vipi biashara yenu?
Biashara yetu itaathiri kulingana na sasa, itabidi wafanyaji biashara watafute mbinu nyingine ya kutilia watu bidhaa. Kwa sababu wakati ule mifuko ilipopigwa marufuku, wafanyaji biashara walikuwa wakitilia mtu mali zote kwenye gunia moja, kulingana alikuwa kwa haijatoka mifuko hii ya kisasa kwa wingi. Kwa hivyo na sasa pia kama wafanyaji biashara wa Mackinnon Market watapata pigo na tutarudi tena nyuma kama kuwahudumia wananchi wanaokuja katika masoko kama haya.
Suluhu ya kudumu ni ipi?
Suluhu ya kudumu ni kwamba serikali iangalie masuala ya wananchi, kwa sababu NEMA ni kitengo katika serikali. Kwa hivyo serikali lazima iangalie mwananchi huyu ama mfanyaji biashara atahudumia vipi mnunuzi ambaye anakuja kununua katika soko. Sasa kwa hivyo sisi kama wafanyabiashara tunalia kwamba tutahudumia mtu vipi na yule mtu ataridhika kuondoka kwa biashara zetu, kwa sababu kwa sasa mnunuzi anakuja anasema ushamhudumia kwamba mzigo wako utamtilia wapi. Ukimwambia mfuko wa shilingi 20 ambao ni mifuko sasa ama mfuko wa shilingi 10, anakuambia zamani kwa mkitupa bure, sasa hivi mwatuzia. Kwa hivyo ni kama ambaye unamfukuza mnunuzi katika biashara yako.
Lakini NEMA wanasema waliwapa mwaka mmoja unusu.
Tumekubali mwaka mmoja unusu na tumekuwa na mali hizi za kisasa, mifuko mipya ya kisasa ambayo tumetengana nao ile. Hii hawajatupa, hii tumesikia kama leo tuna jana kama wafanyaji biashara. Kwa hivyo ikiwa ni April ni karibu kwa mfanyaji biashara ambao tunahitaji muda sana wa manufacturer watupe mbinu nyingine mpya ambayo sisi kama biashara tutatumia.
Asante sana mzee, majina yako alafu maoni yako.
Jina langu ni Omar Subea. Maoni yangu, tunapata mifuko ilikuwa ya kwanza likija ilikuwa ni mifuko ni mizuri. Hali ya mifuko ya sasa ukichukua hata watermelon kama ile ukilitia ile mfuko umepasuka wenyewe. Ikawa sasa inatuletea shida kwa ufanyaji biashara.
Na labda biashara yako labda huende ikaathirika kivipi hususan?
Imeshaathirika, si uende kuathirika, biashara imeathirika, hakuna biashara. Tunajaribu kujisaidia tu mambo ya kinyumbani.
Asante sana. Njoo hapa, naona wewe sasa umebeba watermelon hapa. Naam.
Baada ya hilo basi tuweze kupata taarifa ambayo niliweza kukuandalia hapo awali, hususan kuhusiana na halmashauri ya NEMA na kile ambacho waliweza kutoa hapo jana.